Mwaka 2008 ndio filamu inaanzia tukiwa kwenye nchi ya Vietnam. Hapa tunakutana na mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Choi Yong-gi. Huyu alikuwa ni mtoto wa mdosi mmoja nchini Korea, lakini alikuwa hapa sababu alikuwa anahitaji kununua eneo ili aweze kujenga hoteli. Na huyu mwenyeji wake ambaye naye alikuwa na asili ya Korea alimwambia ya kwamba kuna mtu ambaye anahitaji uweze kuonana naye ambaye anamiliki yadi ya magari. Huyu mtu ambaye alikuwa anahitaji kuonana na Choi Yong alikuwa anajulikana kwa jina la Kang Hae-sang. Kang Hae-sang baada ya kuweza kuonana na Choi, bwana aliweza kumtembezeshea kichapo cha kwenda na kumwambia ya kwamba kuanzia sasa tambua kuwa umetekwa. Baada ya pale tunarudi nchini Korea. Bana, hapa tunakutana na Detective Ma akiwa pamoja na mkubwa wake kitengo cha polisi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jeong. Leo hiyo alikuwa amepewa mission ya kuelekea kwenye nchi ya Vietnam kwenda kumchukua mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Yo Jong Ho, ambaye inaaminika ya kwamba ameweza kujipeleka kwenye kituo cha polisi. Hivyo hapa hawa jamaa kazi yao kubwa ilikuwa ni kwenda kumchukua na kumleta kwenye nchi ya Korea ili aje kujibu mashtaka. Na baada ya kuweza kutua kwenye nchi ya Vietnam, kipindi ambacho alikuwa anapata chakula cha jioni wakiwa pamoja na mwenyeji wao, hapa aliweza kuwaona Wakorea wengi wakiwa katika nchi hii ya Vietnam, wengine wakiwa ni wahuni, wengine wakiwa ni wafanyabiashara, lakini hili likaanza kumpatia maswali mtaalamu wetu Ma. Asubuhi na mapema bwana, safari yao ilielekea moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha polisi kwenda kuonana na mtuhumiwa ambaye inasadikika ameweza kujipeleka mwenyewe kwenye kituo cha polisi. Baada ya kuweza kufika pale, mtaalamu wetu Ma alitambua kabisa huyu mtaalamu kutakuwa kuna jambo ambalo limemfanya kuja kwenye kituo cha polisi yeye mwenyewe. Hivyo hapa akaweza kumfanyia mahojiano, na baada ya kuweza kumhoji, Jong Hon alinyosha maelezo na kusema ya kwamba sababu ya yeye kuweza kujipeleka kwenye kituo cha polisi, kuna mtu mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jongdu alikuwa anahitaji kumuua. Ma pamoja na Jioni baada ya kuweza kuzipata hizi taarifa, moja kwa moja alielekea mpaka katika sehemu ambayo alikuwa anaishi Jongdu, lakini baada ya kuweza kufika pale, bwana alikuta huyu mtu tayari ameshapoteza maisha, na kutokana na majeraha ambayo aliyokuwa nao Jongdu yaliyompelekea kupoteza maisha, Ma pamoja na Jioni aliweza kurudi mkuku mkuku mpaka kwenye kituo cha polisi kwenda kumbana vizuri mtaalamu wetu Jong Ho ili aweze kutoa maelezo juu ya kile walichokiona, lakini pia waweze kutambua ni kipi kinachoendelea. Ebana, na baada ya kuweza kumbana mtaalamu wetu Jong Ho aliweza kunyoosha maelezo na kusema ya kwamba siku chache zilizopita yeye pamoja na Jongdu alikuwa amepewa kazi na mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Kang Hae-sang ya kwenda kumchukua mtoto wa mdosi mmoja na kwenda kukutana naye. Na kama utakumbuka vizuri, hili ndio tukio ambalo tuliloanzia filamu yetu, ambalo mtaalamu wetu Jong Hoon anaendelea kutupasha habari zaidi ya kile kilichotokea siku hiyo. Anaendelea kusema ya kwamba mtaalamu wetu Kang Hae-sang baada ya kuweza kukutana na Choi aliweza kummaliza na kisha kuchukua mkono wake na kuupiga picha na kumtumia baba yake mdosi ambaye yupo kwenye nchi ya Korea kwa ajili ya kuhitaji pesa. Lakini hiyo ikiwa haitoshi, mtaalamu wetu Jong Ho akaendelea kupasuka na kusema ya kwamba baada ya yeye pamoja na rafiki yake Jong Du kuweza kugundua ya kwamba mtaalamu wetu Kang Hae-sang ndiyo tabia yake ya kuweza kuua watalii ambao walikuwa na asili ya Korea na kuweza kudai fedha kutoka kwenye familia zao, hapa akawa anahitaji kuweza kumkimbia mtaalamu wetu Kang Hae-sang. Na kipindi ambacho Jong Ho alivyoona mambo yanazidi kuwa magumu, ndio akachukua uamuzi wa kuweza kujipeleka kwenye kituo cha polisi. Ma pamoja na Jeong, kutokana na information ambazo alikuwa amezipata kutoka kwa huyu mtuhumiwa, ziliwapeleka mpaka kwenye nyumba moja ambapo baada ya kuweza kufika hapo alianza kuchimba kwa ajili ya kuweza kutafuta miili kama ushahidi wa kile ambacho alikuwa anakiongea huyu mtuhumiwa. Na baada ya kuweza kuchimba ile sehemu, bwana aliweza kufanikiwa kuona miili ya watu ikiwa imefukiwa ile sehemu, ukiwemo mwili wa mtaalamu wetu Choi Yong-gi. Lakini hapa aliweza kufika maskari polisi kutoka kwenye taifa hili la Vietnam na kumkataza mtaalamu wetu Ma pamoja na Jeong kuendeleza hizi harakati za upelelezi, na endapo asipofanya hivyo basi atalazimika kuweza kuwarudisha kwenye taifa lao la Korea. Ebana, hili onyo alikuweza kumzuia mtaalamu wetu Ma pamoja na Jeong kuendeleza upelelezi, kwani hapa aliweza kuelekea katika sehemu moja ambapo kulikuwa kunapatikana wahuni wa kutoka Korea, na baada ya kuweza kupambana na wahuni kadhaa, bwana alifanikiwa kuweza kumkamata mmoja kati ya muhuni aliyekuwa anajulikana kwa jina la Raku na kuweza kumhoji. Raku aliweza kumpatia information mtaalamu wetu Ma na kumwambia ya kwamba baba wa yule mtaalamu marehemu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Choi ametuma kikundi cha mauaji kuja katika taifa hili la Vietnam kuja kumtafuta mtaalamu wetu Kang Hae-sang kwa ajili ya kuweza kummaliza. Baada ya kuweza kutambua ya kwamba Kang Hae-sang ameweza kummaliza mwanaye, lakini pia ameweza kuchukua pesa zake. Ebana, upande wa pili tunakutana na Kang Hae-sang leo hii akiwa pamoja na rafiki yake, wanafika katika makazi yao, lakini baada ya kuweza kuingia ndani walivamiwa na watu ambao walikuwa wametumwa na baba wa Choi, na kwa kuwa Kang Hae-sang pamoja na mwenzake walikuwa ni wapiganaji wazuri, hivyo hapa aliweza kumaliza kundi zima ambalo lilikuwa limetumwa na yule mzee.
Na baada ya kuweza kuangalia begi lake ambalo alikuwa amehifadhi fedha alikuta alipo. Hapa ndipo mtaalamu wetu Kang Hae-sang akampigia yule mzee na kumwambia ya kwamba ninakufuata Korea kuja kuchukua fedha zangu ambazo umeniibia. Muda si punde bwana mtaalamu wetu Ma pamoja na Jong waliweza kufika pale na kuanza kupambana na mtaalamu wetu Kang Hae-sang pamoja na rafiki yake, ambapo hapa mtaalamu wetu Ma alifanikiwa kuweza kummaliza rafiki wa Kang Hae-sang, lakini Kang Hae-sang alifanikiwa kuweza kutoroka hii sehemu, na katika haya mapambano Jong aliweza kujeruhiwa, hivyo hapa akapelekwa hospitalini. Lakini wakiwa pale bwana mtaalamu wetu Ma alitambua kabisa ya kwamba Kang Hae-sang kwa sasa anaelekea katika nchi ya Korea kwenda kuonana na baba wa Choi. Hivyo hapa maskari polisi katika hili taifa la Vietnam walipokuwa wanahitaji kuweza kuwarudisha Korea, mtaalamu wetu Ma pamoja na Jong walikuwa hawana pingamizi, kwani hapo alitambua kabisa endapo atafika katika taifa la Korea watapata nafasi ya kwenda kumtafuta mtaalamu wetu Kang Hae-sang. Ma baada ya kuweza kuingia Korea alielekea moja kwa moja mpaka kwa mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jang Iso, na kwa kuwa huyu mwamba kwa sasa alikuwa anafanya biashara ya usafirishaji wa vitu kutoka nchi ya China, hivyo Ma aliweza kumuuliza kama ana taarifa zozote juu ya meli iliyoingia hivi karibuni kutoka nchini China. Jang Iso aliweza kumwambia Ma ya kwamba aelekee kwa mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jicho Moja, kwani yeye kampuni yake imeweza kuingiza kontena moja usiku wa jana kutoka nchini China. Detective Ma bwana aliweza kukusanya taarifa za CCTV kamera zote zilizokuwa zinapatikana kwenye mtaa ambao kulikuwa kuna kampuni ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jicho Moja, na baada ya kuweza kuzifanyia uchunguzi alifanikiwa kumuona Kang Hae-sang akiingia kwenye taifa hili la Korea kwa kupitia njia ya maji. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Chon Baeki, baba wa Yong, baada ya kuweza kuzipata taarifa ya kwamba mtaalamu wetu Kang Hae-sang ameweza kuingia kwenye taifa la Korea, hapa akaweza kuongeza dau la fedha kwa vijana wake na kuambia ya kwamba wamlete mtaalamu wetu Kang Hae-sang kwenye mikono yake akiwa hai ili aweze kumshughulikia. Lakini upande wa pili kwa mtaalamu wetu Ma pamoja na Jeong, leo hii waliweza kuitwa na mkuu wao wa kituo cha polisi, na baada ya kuweza kufika pale waliambiwa ya kwamba kesi ile kwa sasa inahitajika kupelekwa kwenye kitengo cha Foreign Affairs. Lakini Ma pamoja na Jeong baada ya kuweza kusikia hivi walifanikiwa kumshawishi mkuu wa kituo chao cha polisi, ambapo hapo aliweza kupewa muda wa wiki moja kuweza kumkamata mtaalamu wetu Kang Hae-sang. Tunarudi kwenye familia ya mtaalamu wetu Chon Baeki, kipindi ambacho alikuwa anafanya mazishi ya mwanae. Kang Hae-sang naye aliweza kufika pale na kumvizia mtaalamu wetu Chon Baeki kipindi ambacho yupo kwenye lift, ambapo hapo alifanikiwa kuweza kuwaua walinzi wa mtaalamu wetu Chon Baeki na kumteka nyara. Lakini pia mtaalamu wetu Kang Hae-sang hakuwa peke yake, kwani alikuwa na vijana wawili ambao alikuwa anasaidiana nao, ambao nao waliweza kufanikiwa kumaliza genge ambalo lilikuwa limekodiwa na mtaalamu wetu Chon Baeki. Mke wa Chon Baeki aliyekuwa anajulikana kwa jina la Insuk alienda kwa mtaalamu wetu Ma kwenda kuomba msaada kwenda kumtafuta mumewe, lakini akiwa hapa bwana aliweza kupigiwa simu na mtaalamu wetu Kang Hae-sang na kuambiwa ya kwamba anahitajika kupeleka kiasi cha fedha ili mumewe aweze kuachiliwa. Hapa ndipo mtaalamu wetu Ma pamoja na timu yake ya maskari wakaweka mipango kazi ya kuweza kumsaidia Insuk, ambapo hapa alienda kumchukua yule muhuni Jang Iso ambaye alijifanya kuwa ni dereva wa bibie Isoki na kuelekea katika ile sehemu ambayo alikuwa ameelewana kwenda kuonana na mtaalamu wetu Kang Hae-sang. Na Kang Hae-sang bwana aliweza kuwatuma wenzake waweze kuifuatilia gari ya bibie Insok ili waende wakachukue mkwanja, lakini huku upande wa pili mtaalamu wetu Ma aliweza kumtuma askari mwenzake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Dongyun kwenda kumtafuta mtaalamu wetu Chon Baeki, na katika kutafuta kwake alifanikiwa kuweza kumuona, ambapo hapa aliweza kupiga simu polisi na kuomba backup, lakini akiwa pale bwana aliweza kujeruhiwa na mtaalamu wetu Kang Hae-sang. Na Kang Hae-sang kipindi ambacho alikuwa anahitaji kummalizia Dongyun aliweza kusikia ving'ora vya maskari polisi, na baada ya kuweza kuchungulia kwa upande wa chini aliiona backup ya maskari polisi. Hapa mtaalamu wetu Kang Hae-sang akaamua kuondoka, lakini Dongyun akafanikiwa kumwokoa mtaalamu wetu Chon Baeki. Upande wa pili mtaalamu wetu Jang Inso baada ya kumfikisha bibie Insok katika ile sehemu ambayo alikuwa ameelewana na mtaalamu wetu Kang Hae-sang, yeye alifanikiwa kutoroka na lile gari ambalo lilikuwa lina fedha za kutosha, na wale vijana wa mtaalamu wetu Kang Hae-sang ambao walikuwa wanamfuatilia bibie Isok, mmoja aliweza kudhibitiwa na vijana wa Ma, lakini mwingine ambaye alikuwa anamfuatilia bibie Insok aliweza kukalishwa na Detective Ma. Jang Iso baada ya kuweza kutoroka, mawazo yake yote alikuwa ni kukimbia katika nchi ya Korea pamoja na zile fedha. Hivyo hapa akaweza kumpigia simu mtaalamu wetu Jicho Moja ambaye alikuwa anahusika na usafirishaji wa vitu haramu kutoka nchini China, lakini kipindi ambacho alikuwa anaelekea kwa mtaalamu wetu Jicho Moja ili aweze kutoroka, njiani aliweza kukutana na mtaalamu wetu Kang Hae-sang ambaye alizipata information zake kutoka kwa Jicho Moja. Na Jang Iso baada ya kumuona mtaalamu wetu Kang Hae-sang aliweza kuliacha lile begi la fedha na kisha kukimbia. Hapa mtaalamu wetu Kang Hae-sang Sang aliweza kuchukua lile begi la fedha na kisha kwenda kupanda basi, lakini kipindi ambacho alikuwa anapanda lile basi bwana aliweza kuonekana na mtaalamu wetu Jang Isong ambaye aliweza kumpigia simu mtaalamu wetu Ma na kumpatia zile taarifa, ambapo hapa mtaalamu wetu Detective Ma alifanikiwa kuweza kwenda kuweka mtego wa kuzuia lile gari, na baada ya lile gari kuweza kusimama, mtaalamu aliweza kuingia mle ndani na kuanza kupambana na Kang Esang, ambapo hapa alifanikiwa kumkalisha na kufanikiwa kusolve hii kesi. Na hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.